Harmonize inaonekana kwamba amechoshwa kuzushiwa, yani akionekana tu na mtoto wa kike basi watu wanadhani pengine ni mwanamke wake. Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, ambapo hapa ameandika kwamba wasikuone na kidem tu, akaweka emoji ya kukasirika hapa. Hivi mnajua niliyoyapitia? Ameongeza pia emoji hapa kama anawaza hivi ama anatafakari. Don't worry, soon nitapata na mtamjua. I love love. Upendo una nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu. Ndio maana napenda watu kuliko pesa. Unaweza hisi mjinga fulani hivi, for now I'm single. I just wanna take my time inshallah. Akaweka pia emoji ya kushukuru hapa. So ndio hivyo, kama ulikuwa unadhani kwamba labda wanawake ambao wanaonekana nao is either maeneo tofauti tofauti ni wanawake wake ama watu ambao wanatoka nao, basi sio hivyo kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika. Anasema kwa sasa yuko single, anataka achukue muda kidogo na akipata basi atamweka wazi. Ameweka sehemu ya pili hapa, kuna bidada akamtumia message WhatsApp amemwambia nakupenda. Harmonize akamtumia sticker ya Mandonga mtu kazi, alafu imeandikwa umeakanyaga, au sio? So hapa chini ameandika what's going on on my WhatsApp. Hiki ndicho ambacho kinaendelea huko kwenye WhatsApp yake. Kuna watoto wa kike wanajimaliza huko kwamba wamepagawa, wanampenda Harmonize. Anyway, inawezekana pia hata wewe umekuwa na mawazo hayo sometimes. Unakumbuka kipindi kile ametoa video na Feza, wengi wakawa wanadhani kwamba pengine kuna penzi jipya limezaliwa kutokana na ile chemistry ambayo ilionekana kwenye ile video ya wote. Ilikuwa ni noma sana kikweli. Kawaida tu kama watu hamjazoeana hamwezi mkafanya vile ambavyo walifanya, lakini inawezekana pia kiwango cha uigizaji wa Feza kikubwa sana, na ndio maana aliweza kuperform vizuri sana kwenye ile video kama Harmonize ni mpenzi wake kweli. Na baadaye Harmonize akaja kuandika kwamba jamani sijapita na vitu kama hivyo, kwamba hajatoka na Feza Kessy kama watu ambao walianza kuongea huko mtandaoni. So hapa anasema wasikuone na mwanamke tu, tayari wanadhani kwamba uko naye kimapenzi. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.